Naweza kujivunia. Ya kwanza niliwaambia kwamba Kasongo akiingia katika serikali awe ndio head of state, kwa sababu ni jamaa ambaye anaoverate kama mtu ambaye yuko na vacuum between the ears. Amini usiamini, within a duration of 3 months mnakuwa mcomplain, mlicomplain. Kwa hivyo hiyo prophecy yangu hiyo ilipita. Ya pili nikawaambia kwamba hii mambo yote mnaambiwa ni uongo tu. Hizi vitu zote ni obtained by false pretense. Baada ya kufuatilia mlikuta kwamba hiyo mambo ya Sisasu, hii mambo ya airport yote mkubwa wake alikuwa anaitwa nani? Kiptum. Kiptum. Sawa. Sasa mimi ni ya nani? Ni ya Ruto. Kwa hivyo ya pili kwamba hiyo unabii uliingiana. Ya tatu niliwatabiria nikawaambia kwamba ndugu zanguni, Raila ataenda pale AUC, lakini atagonga chini mpaka achore kama mtu chini. Atapata namba yake ya kawaida namba 3 na namba 2. Akikuja namba 3 tutaandamana. Akikuja namba 1 tutaandamana kwa sababu si namba yake, ataenda namba yake ile ambayo anajua, na dunia na anajua na Mungu anajua namba yake namba ngapi. Na hata sasa akisimama kwanza atakuja namba 4. Hiyo nakuambia kweli, nakuambia wazi. Na nitakuelezea hapo, hapo ndio naelekea nikuambie ni nani ambaye atakayekuwa president. Ukaa ukijua. Sasa hiyo either unikasirikie ama unifurahie, itakuwa juu yako. Mimi nawaambia kama Isaya mwana wa Mose, bila ni nini ambayo unaniharakisha tena? Hebu nenda ukae huko. Nenda ukae huko, wacha usinisumbue tafadhali. Sikiza, usinisumbue kwa sababu ukinisumbua tutakosana sana. Wewe ulikuwa umeongea ubusi masaa mangapi? Wacha ujinga.
Hey, hawa wazee.
Songa bwana, ukae huko. Usinisumbue hata kabisa. Kwanza hata mimi nilikuwa nataka kwanza nilikuwa naweka tu watu in order wakaribie. Sijui hata bado sianza kuongea unaniambia time.
Haya, endelea, endelea.
Nenda uweke mafumbo huko utakosana. Nataka tuweke hiyo mambo maanani. Niliwaambia kwamba Raila atakuja namba ngapi? Namba yake. Alikuja. Na nikapigia mahesabu. Sasa hii nataka kuwapigia ingine. Hii ni NAK ya ingine. Ndio sasa inaanzia. Hii ni NAK ingine ya 2002. NAK ile ya 2002 ilianziwa na Mbandu peke yake. Pia Mbandu. Na ilikuwa ilianziwa na mama anaitwa Charity Ngilu ama Charity Kaluki Ngilu, bibi ya Maluki Ngilu. Baada ya kuianzia akiwa na chama cha NAK, akaita mtu anaitwa wa Vote Kenya, anaitwa Wamalwa Kijana, the late. Na akaita Kibaki. Wao wote ni Mbandu. Wakakaa chini wakasema basi tuweke mambo kwa utaratibu. Na mambo ikaanzia hapo. Hao wengine Nilotes walikuja baadaye na tukawaambia karibuni, kwa sababu Kenya ni moja na nchi ni moja. Kwa hivyo mambo tusonge namna hiyo. Hii tumeweka mtu kama chairperson anaongoza hii mambo ni Karua. Kwa hivyo tofauti ya Ngilu na Karua ni vile moja ni Kikuyu, mwingine Mkamba, but ni one and the same. Ni wamama wote na wanajijua wote na ni viongozi wote. Alafu tumetoka hapo tumeita Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka. Na tumeita Wamunyoro, huyu ambaye Wamunyoro ni village kama huna habari. Mimi nasikia watu wakisema Wamunyoro, wanasema Wamunyoro ni village na ni threat, nikwambie ukweli, kwa sababu anajijua. Tukarudi tukaita jamaa anaitwa Matiang'i akuje katika table. Tukaita kina Muturi na wengine na ngemu ikaanza. Tumekimbia hapo tukaita mtu anaitwa Natembeya na mambo ikaanza. Nyinyi ambaye mnafikiria ati mnasema ati express either iwe kwa nyumbani, lakini si hapa. Mimi naweza kuambia kama bwana moja ambaye alikuwa gavana wa Pokot. Alikuwa anasema kana hamna chochote nenda kaa na mamako. Kama nyinyi hamna mahali pa kwenda, nendeni mkae na mama zenu. Kwa sababu this time round ni moto. That's the reality. Ukisikia unatukana nenda, unakaa hapo ukifanya nini? Kwa sababu hakuna mtu anakuhitaji na
Wewe ukifunga tai unasumbuanga watu.
si ndio namwambia Kama unasikia na vinywa nenda. Kwa sababu hapa kuna kubembelezana. Ukisikia ninakusumbua, mimi silipangi mtu wala sitaki kulipwa. Nataka kuambia ukweli. Nataka kuambia ukweli. Nataka kuambia ukweli kwamba baada ya kutengeneza hii mambo yote tumesema njia ni moja. Na tutapiga nini round, tutembee kila mahali, tufanye mipango na tukuje kwa hiyo election. Election kabla tujaanzia tuko na over 11 million. Wacha hao waende wasikane, kama wanataka kusikana kama Nilotes peke yao. Waende wasikane. Bro, wataona moto kama basi. Na kuambia ukweli. Wacha mambo ya kuja tukidanganyana. Wacha kelele.
Sawa, malizia pia.
Simalizi.
Huwezi ongea the whole day basi.
Mimi simalizi.
Okay.
Bro, simalizi. Unajua mimi nakwambia. Shinda hata ukiita huyo mwambie amka, enda weke ni huko.
Huwezi ongea the whole day bana.
Haya.
Endelea, time pia.
Haya.
Ya watu wanataka kuongea.
Haya basi. Tutaona kama mimi nitamalizia.
Basi ama usimame.
Mimi nasema hivi. Unajua mahali ambaye kuna watu ambao wanasumbua, ni lazima tuende na utaratibu. Na hawa watu wote ambao mnaona ndugu zanguni, hawa watu wote unaona hakuna mmoja ambaye alipatikana kwa furaha. Hakuna watu wanapenda kucheka kama wanawake. Lakini leba wote hakuna kucheka. Kwa sababu hapo ni mambo serious. Hii mambo ambayo tunaongea hapo ni mambo serious. Na hatuwezi kuwa kama ati utaongea ukicheka. Wacha watu wakasirike, lakini ukweli usimame. Kwa sababu kwa hiyo muda ambao tumekaa miaka 2, tumekuwa tukipewa hadithi mingi sana. Mpaka unaambia hii barabara itatoka hapa mpaka ielekee huko, mpaka iende na huko, na hiyo story yote ni ya bure. Ukimuuliza bro umefanya nini? Hakuna. Na ni hadithi. Na kuna watu ambao wanaamuka hapo hivi, wanaenda usiku, wanaenda kusalimiana huko, alafu wanakuambia tunataka hii mambo yafanyike express. Wewe umekula? Hapana. Unatarajia kula? Hapana. Anataka express tufanye aje? Kwa hivyo ni lazima kitu ya kwanza tufikie, kwa sababu hii nchi ni yetu. Katika katiba ya Kenya tunaruhusiwa kwamba tuwe kama tunaweza kuchagua mtu na akae pale kwa muda fulani, akitufanyia kazi fulani kwa muda wa miaka 5, lease contract ya 5 years. Na hiyo lease contract ya 5 years ni lazima ukae ukiwa unafanya kitu, na kama hufanyi kitu toka uende. Simple and clear. Tumeona tukitoa gavana mpaka yuko jela, anaitwa Waititu. Tumeona tukitoa gavana sasa anaitwa Kawira, yuko nyumbani. Kwa nini hata president anakaa hapo na yeye hafanyi kitu? Kwa hivyo hiyo ndio tunasema kwamba ni lazima tufanye mambo ile ambayo inastahili kufanywa. Katiba ilikuwa inaandika ya nini? Hauwezi kuwa anafanya kazi kama sasa hivi tukiangalia katika katiba ya Kenya, tunastahili kuwa kwamba deputy president anastahili kuwa Gachagua. Katika katiba ya Kenya nasema hivyo. Na ruling imesema hivyo. Hata mleta mtu mwingine, mkatoa ule mtu ambaye alikuwa elected, mkaweka ule selected. How stupid you are. Na mimi nikiongea namna hiyo mnaniona mimi ni problem. Na mimi nakwambia ukweli. Kwani mtakuja kuamka lini wa Kenya? Hiyo ndio tunasema ni lazima vitu zingine tuweke na utaratibu, na lazima mambo yote nyoke. Lakini mimi mambo ya kudanganywa, wewe unajua tunafanya, wewe tulifanya ama tutafanya, hiyo ni story ya Kaka Sungura. Na hiyo mambo ya Kaka Sungura tumewachana naye. Mimi nilikuwa nakuja kwa ile point ambayo ilikuwa na haja yangu niwaletee, niwaambie ni nani ambaye atakuwa next president of the country.
Kuna huwezi, watu wamechoka bana.
Sikiza bro, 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 bro. Sikiza. Hapana, si chukui nichangie, wewe chukua. Chukua.
Ameongea sana ama hajaongea?
Basi hii ni mbunge. Hii ni mbunge. Tupigiwe kura, wala nataka niongee.
Kijana ni mgeni anataka pia kuongea.
Sikiza, tupigiwe kura. Tupigiwe kura.
Nataka tubishane.
Tupigiwe kura. Mimi sitoki.
The whole day.
Niondokee bwana. Sio, nenda ukae chini bwana, mimi simaliza hii.
Siku mzima.
Simbu.
Sasa kijana anataka pia kuongea.
Nenda ukae chini, siongee, simaliza hii.
After how many minutes?
Sio malizi. Simalizi, si nimekwambia wazi.
Nimtoke.
Nakwambia nitamaliza si nenda ukae chini, wacha kuniambia story.
Sawa.
Sikutambui. Yeye ananiambia nini? Huyu ataniambia nini? Sasa ile ambayo alikuwa anaongea hapo akisema mambo si ndio, nenda ukae hapo chini.
Si kwanza iko nini iko imeanzia?
Sasa ndio mkutano umeanza.
Kama alikuwa anataka kuongea pia. Pia kama anataka kuongea.
Mimi simalizi.
Bana. Basi aishi hapo.
Piga kelele.
Kiza, nakwambia simalizi.
Basi yako itaendelea.
Kesho.
If you don't have
Basi, pigeni kelele.
na tutapiga basi.
Mmechelewa, mmechelewa.
Huwezi ongea the whole day na kuna wageni.
Mmechelewa. Sikiza, nakwambia mimi hata kama hao nimekaa nao sana. Na mimi najua kuado.
Miaka ngapi? Na watakuacha hapa.
Sikiza.
Watakuacha hapa.
Kwanza si chairman, uwe election.
Ani chairman.
Hai. Wewe si chairman bro. Songa huko. Songa huko sikutambui. Sasa ndio nianzia. Basi nendo kaa pale nikaa maliza dakika 3.
Asieti sana enda nini? Endelea 2 minutes.
Haya basi. Si 2 minutes 3.
Ah, usiniguze kwanza.
Si nini, hakuna kitu utaniambia.
Kaka mimi nitakuacha hapa bana.
Hai. Ondoka bwana.
Amekubali 5 minutes.
Eh?
5 minutes, 5 minutes.
Sikiza.
5, hata. Hii dikteta hii, Gen Z inatoa.
Dawa ya mjinga ni ujinga.
Endelea nganga.
Dawa ya mjinga ni ujinga. Hapo ndio tutapita na nyinyi. Mimi hii mambo mengine ambayo mlikuwa naye, wacha tuweke.
Rudi topic sasa.
Sikiza, unajua napiga kelele.
Si ni kama ninasema gaga ni nini? Uko na issue na mimi?
Haya, sawa sawa basi.
Rudi kwa topic.
Haya.
Order members. Rudi kwa topic.
Unajua watu wale ambaye saa ile wakati ambao ulikuwa unapiga kelele hapo, jamaa anawaambia Wamunyoro vile mjinga, hiyo ndio ilikuwa raha yake. Lakini sasa saa hii nataka kuwaonyesha uzuri wa Wamunyoro.
Manyoro ni mjinga.
Na kuambia wazi, beba hiyo, nenda waambia mpaka majirani na wazazi, waambie nao the time of Kasongo imeisha. Nenda umwambie hivyo. Ya pili, nataka kuambia mahali ambayo nilikuwa nimewachia. Mahali ambayo nilikuwa nimewachia ni kwamba wakati huyo ambao tumepanga kura zimetosha. Na hii abrakadabra ati sijui Wamunyoro akienda mahali tupa risasi, sijui akipitia huyu afanye nini, hiyo ni hadithi ya Kakazungula. Kwa sababu hauwezi kaa na sisi cha nguvu. Itawezekana. Tutasukumana, ni afadhali hii Kenya ibomoke tukitoa Kasongo. Either atoke ama ivunjike tukimtoa. Kwa hivyo ni aende ama aende. Hakuna story nyingine. Nisubiri kimaliza tuongee na wewe huko nje. Siongopangi wajinga kama wewe. Nataka kuambia, nimeangalia katika hao watu wote ambao wamesimama hapo, na nikafikiria ni nini ambaye anastahili Kenya. Kenya inahitaji bulldozer now. Kwa sababu wale wajinga wanatutawala na wale wafuasi wao wote ni kitu moja. Unakuta mtu anakuambia nataka Ruto akae miaka 10 bila breki, na yeye mwenyewe saa 7 alikunywa uji saa 7. Yaani anateseka, hata mbeta ule iko jela kuliko ule iko free hapa Jivaji. Na anakuambia Ruto akaa 10 years, utakalizwa 10 years ni uji. Ukiangalia mtu anavaa size ya 28 na alikuwa anakaa 34. Si hata wewe unajijua, si uamke hapo uone. Hebu ni 2 years na umekonda umebakia 20, size 28. Na ukiongezea miaka 8 utakuwa. Fikiria. Kwa hivyo ndio nasema kwamba wacha tuweke mambo inyooke kama mkeo afanya. Katika watu wale ambao nimeona wamesimama hapo, nikaangalia nchi zile ambayo ilikuwa na watu wa aina hii, walikuwa na madikteta kama Kasongo, walifanya nini? Nchi kama Burkina Faso ilikuwa Traore, Ibrahim Traore, ambaye alibadilisha na nchi kanyoka mkea fanya. Kulikuwa Tanzania, John Pombe Magufuli. Kulikuwa Liberia ambaye ilikuwa Libya ambaye ilikuwa nani? Muammar Gaddafi. Na ilikuwa nchi ya hiyo ni Liberia. Kulikuwa na Burkina Faso na kuna Tanzania. Hapa Kenya nimewahi kuona mabuldoza kama exactly kama hao, naweza kuwapatia tu watatu. Kuna bwana mmoja anaitwa John Njoroge Michuki, ndiye alinyoza makanga, akanyoza barabara, akanyoza mpaka hii mtu akiwa Minister of Environment.
Ikawa kama hii maji unaweza kunywa. Hii ya Nairobi River. Akakuja jamaa alikuwa anaitwa nani? George Magoha, ambaye akaanza mambo ya education. Watatu alikuwa Matiang'i. Kulingana mimi as a person, Kenya inahitaji mtu kama huyu. Wachana hii story ya Adija Kazungula. Mtu ambaye akisema jambo ni jambo ya ukweli na mambo yanaenda namna hiyo. During the time of Matiang'i akiwa minister of internal security, ndio alipambana na hao watu ambao anaibanga ng'ombe. Ya pili,
Time imeisha, si ndio? Anamalizia sawa, anamalizia.
wacheni kunisumbua.
But imeisha ganga. Bro, hapa kuna order hata wewe pia nyasikiza. Kuna order pia nyamaza. Ukimtaka mwenda kaka Mkuji, muongee the whole day.
Simalizi. Stoki.
Kuna order.
Bwana, sikiza, unajua bro, sikiza bro,
Huyu mlevi. Gaga si pia ni kuelewana.
bro, mimi najuanga haki yangu. Sikiza, ninajua haki yangu.
Umeongea no. Hata speaker amerudi.
Wacheni kunisumbua. Bro, wacheni kunisumbua.
Wewe kwanza umeharibu.
Ai, nini?
Na bro
Ah, endelea, wacha senior.
Wacha
Huyu ni senior bwana.
ni senior lakini ameongea 1 hour.
basi stop. Talking bro.
Kaeni chini.
Talking.
Huyu ni senior.
Stop.
Endelea, endelea.
Na kama una shida na mimi niite.
Senior, senior, endelea, endelea.
Mimi au suti ziko.
2 minutes. 2 minutes.
Utanua uoga.
Ah, nani?
Ai, mimi napeanga watu uoga, si hata kuuzia.
2 minutes. Tutulie.
Kuweka baridi bro.
Hata huyu speaker.
Kuweka ujinga mbali.
Sawa. Wacha tumpatie dakika 2 alafu.
Ah ah. Nganga pia ameongea mingi sana, tafadhali. Watu ni wengi.
Haya, wacha Nganga, wacha malize.
Ukweli naye ni mzuri.
Wacha nimalize.
Eh?
Umeongea mingi sana.
Siwezi toka bila na siwezi maliza. Si walikuwa wamezima kula kando.
Nganga, usiharibu, usiharibu, usiharibu. Maliza Nganga.
Umeongea mingi.
Eh?
Ah ah, hapana. Ameongea mingi sana.
Wewe hata wewe ulikuwa umesimama huko kando. Mbona hukuleta watu? Ulikuwa unaweka watu kando. Haya, wacha zako.
Nganga, Nganga waida.
Mnaweza, mimi sitatoka. Lazima ni wind up. Nikwambie kweli sitatoka. Labda tuachane naye twende. Kwani lazima tukae? Ai, mbona sio wewe ukija kuniita huko amekaa huko kando na yeye alikuwa.
Watu wakae chini.
Sio alikuwa ameenda huko kando.
Ah, Nganga.
Awacheni uzenu.
Tafadhali. Unaharibu.
Nani atoke? Njoo nitoe.
Ah, Nganga, Nganga.
Ai.
Ah, Nganga.
Wewe unacheza wewe.
Nganga, you are now going back.
Wewe unacheza. Wewe unacheza wewe.
Tuheshimu kikao. Tuko na wageni bwana.
Ah, sawa. Yes.
Bwana, si umalize tu Nganga. Tuko na wageni, wacha
Ganga, Ganga, na hii shetani leo kwani imerudi tena?
Na
Hii shetani yenye unakuwaga nayo imerudi.
unajua mimi na wind up. Ni nini mbaya na nyinyi?
Okay, wind up.
Mnataka ni wind up?
Wind up.
Sasa waambia watu eni na wind up, na wind up. Na wind up. Ukija kuniita, ulio kuniita na wind up. Wacha kutuletea ujinga.
kwa heshima ukae tu chini, tafuta.
Ya, basi mimi na wind up. Mimi na wind up. Si umeniambia ni wind up. 3 seconds.
Sasa hizi maneno zote nani ataweka kwa YouTube?
3 seconds. Ah, sawa.
Amesema tukontroliwe.
YouTube ni 10 minutes. Sasa wewe una hizi zote umeongea, nani ataweka? Sasa una.